Bapekisa yo e. Yebake bambonge ezali mingi ne balango o. Ikampiko na losambo po ekoma mibongo e. Amen. Mobembo alola zala lokola Bartimée po yo mona. Kolanda te maloba ya bato bapekisa yo e. Yebake bambonge ezali mingi ne balango o. Ikampiko na losambo po ekoma mibongo e. Amen.
Patia prophet pale Josaphat microphone haraka sana. Ile shairi tutaichambua kwa namna ya kipekee, na mwingine atakamata ile Marko sura yake ya 5, na itakuwa vizuri kuanza kwa mstari wa 9 mpaka 10. Biblia inasema nini? Haraka sana, nyote mko mnaona, mnaweza soma.
Genèse 49, 19, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Gad sera assailli par de bandes armées,
Kiswahili nasema Gad atazingirwa na jeshi kubwa,
mais il les assaillira et les poursuivra.
lakini hata kama watamzingira, mambo itabadilika. Ni yeye ndiye atawazingira na atawafuatilia. Ingalao una maadui wengi magharibi ya leo, Bwana atawaweka chini ya miguu yako wale maadui, na wewe utakuwa juu yao.
Yes.
Mtu mmoja aseme amen zaidi ya pale.
Amen.
Endelea. Marko inasema nini? 5 mstari wa 9. Et il lui demanda, quel est ton nom? Légion est mon nom, lui répondit-il, car nous sommes plusieurs. Kristo akamuuliza, jina yako nani? Akasema jeshi, Legion, kwa sababu sisi ni kaa kwa kiti cha baraka. Ninakuja na habari njema kwako magharibi ya leo kwamba hautabakia na maisha ya kufanana jamaa yako.
Yes.
Nakuja na habari njema kwako magharibi ya leo kwamba vita na vikwazo viko juu yako ni njia ya ushuhuda yako.
Aha. Amen.
Nakuja na habari njema kwako magharibi ya leo kwamba mitego ambao walikuwa wanatega juu yako imefyatuka saizi.
Oh yes. Amen.
Nakuja na habari njema kwako magharibi ya leo, wanaosubiri kushindwa kwako watasherekea karamu yako.
Aha. Amen.
Nakuja na ushuhuda wako magharibi ya leo.
Yes.
Nyuma ya ile yenye uko naona kuna muujiza umefichwa.
Ah. Hey.
Nakuja na habari njema jioni ya leo, wazazi wako watapiga kifua kwa ajili yako.
Aha.
Na kuna watu watawaambia heri maziwa iliyowanyonyesha.
Amen. Amen.
Nakuja na habari njema kwako jioni ya leo, hautakuwa gisi maadui wako walisema, utakuwa gisi Jehova alisema.
Yes. Aha. Ah.
Naambia mtu mmoja kwamba ulianza mwaka na madeni, hautamaliza na madeni.
Ah. Amen.
Ulianza mwaka locataire, hautaimaliza locataire.
Yes. Amen.
Ulianza mwaka bila mwanaume, hautaimaliza bila ndoa.
Aha. Woo!
Leta makofi zaidi ya pale.
Oh yes.
Geukia ndugu yako tu mwambie leo ni siku ya habari njema.
Leo ni siku ya habari njema.
Nina somo nimeanza, inasema ufungulivu kutoka laana ya jamaa. Nikasema ukitoka misingi ama laana ya jamaa mbaya, jamaa yenu ni ya kichawi, wala jamaa yenu ni ya magonjwa, au jamaa yenu haiwezi kaa kwa ndoa. Ile laana ndio inakuleteaka mwingine mwanaume ambaye mnafanana naye. Ile laana ndio inafanyaka uolewe na mtu ambaye roho yako haingitikaka hata siku moja, lakini laana inafanya mkutanane naye. Nikazungumza habari za Ibrahim, nikagusa habari za Isaka. Ye mwenyewe anatoka ndani ya nyumba ya utasa na anakwenda kuoa mwanamke pia tasa, Rebeka. Nikazungumza habari ya Yakobo, anatoka mjamaa ya uchawi tena anakwenda kuoa Raheli ambaye ni mchawi. Manake laana ya huku inakokotaka ingine laana ili kwamba ipate kuwaponda mpaka kufa.
Lakini nikasema mtu mmoja aliponyoka laana ya jamaa, anaitwa Yusufu peke yake. Ni yeye ndo akuoa mwanamke wa jamaa yake na akaenda kubarikiwa. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Biblia inasema mtalainiwa mpaka kizazi cha nne. Mtu mmoja anisikize vizuri, mpaka kizazi cha nne. Manake kizazi cha nne kikienea, ile laana itakuwa imetoka. Na hapa nikaona kizazi ya kwanza ilikuwa ni Ibrahimu, nikaona kizazi ya pili ilikuwa ni Isaka, nikaona kizazi ya tatu ilikuwa ni Yakobo. Sasa Yusufu wa kizazi cha nne, ile laana haingelikuwa juu yake, ilibidi mtoke yako na aanze historia yake.
Yes.
Na nikipanda katika Ufunuo nitaona kizazi ya kwanza ni kizazi ya wakina Ibrahimu na Noa.
Yes.
Kizazi ya pili ni wale manabii wa Agano la Kale. Kizazi ya tatu ni wale wafalme walioandika Zaburi. Kizazi ya nne ni mimi na wewe ambao ni kanisa ambao Yesu alifia Goligota.
Yes.
Kwa hiyo kuna laana yenye haina kazi juu ya maisha yetu, kwa sababu sisi tumekuja kwa kizazi cha nne.
Yes. Yes.
Tutapambana na laana yote na haitagusa maisha yako. Mtu wa imani alete amen zaidi ya mwenzake.
Come on. Amen.
Niulizie ndugu yako, unatoka mjamaa gani?
Unatoka mjamaa gani?
Kila familia iko na probleme yake. Zinaweza kuwa zinafanana, lakini chanzo haifanani.
Yes.
Ziko familia ambazo hamuna mapendo ndani. Zipo familia ambazo ni maskini. Ziko familia ni za kichawi. Ziko familia ambazo hawana ruhusa ya kukaa ndani ya ndoa au kufanya ndoa. Ziko familia zimetengenezwa na Ibilisi ili kwamba watumikianake mpaka kufa, wao watumwa mpaka kufa.
Yes.
Wako na familia zingine ambazo wanakufaka tu kwa miaka fulani, hawazeekake. Ni familia yenye mwaka haiwezi anza au inaisha na hakuna kilio. Zipo familia ambazo batu waliharibikaka ni wamwizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka unaona hakuna wa kusaidia mwingine katika familia. Na Bwana akanipeleka katika ile aina nne ya familia. Familia yenye umetoka ndani mahali umezaliwa inaweza kufanya maisha yako isifike fasi. Nikasema familia ya pili ni ile ambayo wewe umetengeneza na mwanaume mwingine au na mwanamke mwingine, labda naye amekuja na laana zake. Mnapochanga yake na yenu, mnazala watoto ambao vichwa vimeharibika. Na kuna familia ingine ni ya wale watoto wenu watakwenda kutengeneza kule. Ndio maana watoto mara mingi ni bavictime katika laana yenye wajue mwanzo na mwisho. Na kuna familia ingine ni ya societe au jamii. Hivi tuko kanisani ni jamaa tayari, lakini hamkuzaliwa fasi moja. Sasa unaweza toka kwenu huko mzima, lakini unaenda haribikia kumasomo, unaenda haribikia mkanisa, kama ulijikonfie kwa watu sana kuliko kujikonfie kwa Mungu. Ndani ya kanisa baendake juu ya burafiki. Ndani ya kanisa iko fasi ya marandevu.
Come on.
Ndani ya kanisa ni fasi ya kutafuta uso ya Mungu peke yake tu.
Yes, Papa.
Kwa sababu wanaokuja ndani ya kanisa hatujuane vizuri.
Vraiment.
Geukia voisin mwambie hatujuane voisin.
Hatujuane voisin. Come on, daddy.
Yesu hakuita wenye biko sawa.
Ndio.
Aliita wenye biko na mizigo.
Aha.
Sasa usijikonfie kwa mtu mwenye iko na mzigo lwake, unafikiri atatua yako. Unapokuja mkanisa, angalia Yesu peke yake. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen vizuri.
Yes. Amen.
Unaweza haribika na utaregrete na utalia kufukuzwa mwa hii kanisa wakati unashiriki na urafiki rafiki.
Aha.
Mtasema tu.
Aha. Come on, Papa.
Na mkisema tutasikia tu.
Ndio.
Na tukisikia nyie mlisemea msalo, sisi tutasemea kwa madhabahu.
Aha.
Kwa maandiko nasema haina budi makwazo kuja.
Ndio.
Skandale itakuya tu. Kila gloire inaletaka skandale.
Ndio.
Utukufu ikipanda kuna kuwaka mambweha za kuharibisha utukufu.
Aha.
Sasa maandiko nasema ole wake anaeleta makwazo, afungiwe nini?
Wazo kamba kushingo iwe na atupwe.
Afungiwe jiwe. Mwenye atapendaka kutosha presence ya Mungu, ye atafungiwa jiwe na atatupwa na ataenda.
Yes.
Ndio maana unapokuwa ndani ya uwepo wa Bwana usiwasikilize watu sana, umwangalie Jehova.
Yes.
Mtu yeyote aliyeinuliwa na Bwana, dunia haikumuelewa.
Ndio.
Na dunia ikikuelewa, manake Mungu hajakutumikisha.
Yes.
Siku Mungu atakutumikisha, kuna watu hawatakuelewa.
Aha.
Toka mulimwengu ya kueleweka na watu, ingia mulimwengu ya kushurutisha watu Mungu mwenye uko naye.
Ooh!
Pas de négociation avec le diable.
Jamais.
Mwenye apendi kukuelewa, achana.
Naye. C'est très simple.
Geukia ndugu zako tu mwambie wanadamu wanaelewaka kenye wanapenda.
Wanadamu wanaelewaka binye wanapenda.
Nyi bote mulikuwa ku masomo na mulisomaka anglais. Nani anajua anglais hapa ya kumasomo? Ni moya kwa 10. Unajua juu ya nini? Tusa mwalimu alikuwa anaanza anglais, unajitokea yako au unafunga masikio. Ulikuwa hauipende, manake kenye mtu apende hawezi kielewa.
Yes.
Na mtu wote mwenye akupendake hata kuelewaka.
Jamais.
Ukiona mtu anakupenda ataelewaka kila kenye unafanya.
Yes, papa.
Ambia jirani, siko nguvu kueleweka, shida ni jua unipende.
Siko nguvu kueleweka jirani, shida ni kwamba haunipendi. Yes.
Mtu mmoja aseme amen. Na hakuna effort unaweza fanya mwanadamu akupende.
Amen. Vraiment.
Kama ni wa roho mbaya, ni wa roho mbaya.
Yes.
Hata umpatie pesa atakuchukia tu.
Je.
Mwenye anakupenda anakupendaka bila raison.
Ndio.
Hii mwaka Mungu akutenge na kila profiteur, kila profiteur.
Aha.
Oh my God.
Aha.
Profiteur wote ni hypocrite.
Yes.
Samuko naye anaweza ongea vizuri, mais mu absence yako
Ndio. Anakumenya. Hey.
amuru ya kweli inaonekanaka wakati raison ya detachement iko.
Ah. Yes, papa.
Manake kuna kitu inaweza watenga, lakini kwa sababu ya upendo. Usiwaze kila amekuja Jehova Nisi alikuja kwa ajili ya Mungu au anapenda huduma Mungu alinipatia.
Ah.
Il y a des profiteurs parmi nous.
Yes.
Niko pale juu ya hii, niko pale juu ya hii.
Aha.
Huyu akikosa kile kitu anachafula kanisa kesho. Lakini kuna wengine wako hapa kwa sababu ni makao yao ya kuinuliwa na kubarikiwa.
Sana. Yes.
Njoo akina Petro akusema twende kwa nani?
Tena. My father, my father.
Mtu mmoja alete makofi kwa Jehova.
Aha.
Narudilia kusema Mungu akutenge na kila profite.
Amen. Amina sana.
Ni mwanamke dhaifu anapendaka bwana wa franga. Lakini mwanamke shujaa anapenda bwana gisi iko. Anajua akili zangu na zake itatengeneza maisha.
Yes. Yes.
Anayekupenda kwa ajili ya kitu atakuacha pia kwa ajili ya kitu.
Yes, papa.
Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Kwa sababu yule aliyekupenda hana raison ya kukupenda na hawezi eleza.
Amen. Ndio. Aha.
Nilimpendaka gisi.
Yes.
Nafungua mbingu magharibi ya leo, Bwana kuletee watu ambao watakupenda gisi huko.
Yes. Hey! Amina sana. Come daddy.
Naeleweka au sieleweki?
Unaeleweka sana papa.
Imani niko nao magharibi ya leo, inawezekana uzaliwe mjamaa ya kichawi, lakini ukuwe mtu wa kiroho.
Amen. Amen.
Ibrahimu anatoka mjamaa ya kichawi, lakini anakuwa baba wa imani.
Yes.
Ukineglige laana na mizimu ya jamaa yenu, batakugeuza mboga. Mungu akupe neema kesho.
Yes.
Nikuoneshe gisi unakuwaka unasabote balozi bila kuyua.
Yes.
Kesho magharibi Ce n'est pas pour rien unapitiaka vita ya pata pale.
Yes, Papa.
Wewe unakia unaombaomba, unafikiri ni mzaa, kumbe kiroho uko unakata vichwa, mapua ya wengine, masikio ya wengine, unateketeza, unawanyorosha mashavu katika ulimwengu wa roho. Biblia inaniambia Yakobo anazeeka na anajua anataka kufa. Mhubiri mmoja amesema hivi, watu walijua siku ya kuzaliwa lakini hawakujua siku ya kufa. Hii ni neno ambao watu wote wanaisema duniani. Tunaweza jua siku ya kuzaliwa lakini siku ya kufa hatuwezi jua. Na kuja kinyume ya ile neno. Watu ambao wanatumika na Bwana, watu ambao walitembea katika kumpendeza Bwana, hata siku ya kufa kwao ikikaribia, Mungu anawaambia.
Yes. Yes.
Ukibisha utasoma andiko Wafalme wa Kwanza sura 2 mstari wa kwanza. Aseme Daudi alipojua kwamba siku ya kufa kwake imekaribia. Manake yeyote anayetembea ndani ya Bwana, vifo vya kushtukia havikuji.
Yes.
Vifo vya kulungula mnyumba, nakatala vitu kama vile juu ya maisha yako magharibi ya leo.
Amen.
Ile mavifo ya maaksida, napenda katika kufa kwako Bwana akuwe amekuandaa tayari. Kwa maana Bwana akikuandaa utaandaa pia jamaa tayari.
Amen. Amen.
Wanaotembea na Bwana hawakufe kiasara hasara. Kila kitu chao kimepangwa na Jehova.
Yes.
Niko naeleweka vizuri?
Ndio Papa.
Akaita familia lake kuja, akaanza kubariki moja kwa moja, akaanza kuweka misingi ndani ya jamaa. Akamuita Rubeni, akamwambia, wewe Rubeni, nimekunyang'anya uzalio wa kwanza, na kufa utakufa kwa sababu ulipanda kwa kitanda changu. Na katika jeshi ya wale wa Israeli, kabila yenye ilikuwa inakufa mvita ni kabila ya Rubeni. Hange na maneno ambayo mtu wa roho anaweza ongea. Msikamate mzaa.
Vraiment.
Akaita Yuda, akamwambia, wewe ni simba na fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako. Na unaposoma Biblia utaona wakina Daudi wametoka muuzao ya Yuda.
Yuda.
Na ndio maana alipokwenda kupigana Goliati, hata kama alikuwa na jiwe, Goliati hakuona jiwe, Goliati aliona fimbo. Kwa maana katika kile kizazi ameambiwa fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako.
Yes.
Manake Daudi alikuwa na fimbo ya ufalme na yakuwa mfalme.
Yes.
Naona watu magharibi ya leo ambao wana nyota ya ndoa na hajaolewa, nyota ya biashara na yafanya biashara.
Yes. Yes.
Sasa ile fimbo usiivunje, ile fimbo unayo ni ya ufalme. Ile upako unayo hata yaheshimika, uichunge vizuri, kuna siku itakuheshimisha.
Yes. Yes, Papa.
Mtu mmoja yuko hapa aseme amen.
Amen.
Bible inasema alipofika kwa huyu anaitwa Gad. Hapa ndiko kuna ujumbe wangu. Akamwambia, wewe Gad, utazingirwa na jeshi kubwa. Kwa tafsiri nyingine, manake maisha yako Gad itakuwa ya vita. Amjua hata hapa kuko mtu mwenye iko hapa hayapataka kitu mfacilite.
Ile ni kweli.
Kila kinye anapataka mpaka yashu.
Toe jasho.
Ikuwe kazi kwenye wengine walipata kirahisi, yeye anasumbuka.
Vraiment.
Ikuwe ndoa mpaka garso shamkula franga zote. Njoo anamsikilia huruma.
Aha.
Naenda badilisha ile maisha katika jina la Yesu.
Yes.
Mchanga kiroho aelewe. Bwana alipatia watumishi wa Mungu funguo ya kufungua na kufunga.
Yes, Papa. Yes.
Nainua mkono wangu juu katika roho.
Aha.
Kwenye watu watapata vitu mudifficulté, utaipata na facilité.
Amen.
Bwana aregeze vitu kwa maisha yako.
Yes.
Mbingu ziko wazi juu ya kila mtu wa imani magharibi ya leo.
Oh.
Pokea.
Napokea. We receive it in the name of Jesus.
Kusafiri mpaka changizo, kuolewa mpaka miaka 6 ya fiançailles. Kuna mambo ya kukataa.
This is too much, Papa.
Unaolewa lakini kuzala nayo vita.
Vraiment.
Mimba inaingia mtumbu lakini tena kuizala vita. Trop c'est trop.
Amen.
Vitaanza jileta.
Yes. Amen.
Narudilia nasema vitaanza
jileta.
Nasema hivi, upako wa Mungu ni wa kurahisisha vitu.
Yes.
Mtu mmoja iko hapa anipe amena vizuri.
Amen.
Hata kama kifuli ilifungwa miaka 10, ukiweka fungulo na mafuta ndani yake, itaregeza ile kutu miaka na miaka.
Yes, Papa. Oh, yes.
Probleme yako ni kifuli kikubwa.
Aha.
Neno la Mungu magharibi ya leo ni fungulo.
Aha.
Roho Mtakatifu ni mafuta ya kipekee.
Yes.
Ataenda regeza.
Oh yes. Woo.
Hatuko wakati ya sheria, tuko wakati ya neema.
Yes.
Muujiza ya kwanza ya Musa wakati ya sheria aligeuza maji kuwa damu.
Yes.
Ili waambie kwamba sheria imeleta kifo, imeleta kuuana. Lakini wakati Yesu amekuja wakati ya neema, aligeuza maji kuwa mvinyo.
Yes.
Na ukirudia ndani ya andiko ya Mhubiri, maandiko nasema uliye na uchungu tumia mvinyo ili upate raha.
Yes.
Mvinyo ambao maandiko nasema haiko kasiksi, haiko kanyanga, ni Roho Mtakatifu ambao watu walilewa. Na Roho wa Bwana ni uzima, tena uzima tele. Manake wakati ya loi ya sheria ni mauti, wakati ya neema ni uzima tele.
Yes. Tele. Come on, Papa.
Bible yangu inasema akamwambia Gad, utazingirwa na jeshi kubwa, Lakini hata kama watakuzingira hawatakuweza.
Kubwa. Oh yes, I like it.
Wewe ndio utawaweza. Pendwa unayenisikiliza, usijijake mtu wakati ya gloire. Usisikiake kila neno wanasema juu ya mtu wakati Mungu anamuinua.
Aha.
Gloire njo inainuaka maadui mu maisha ya mtu, na mwenye akujua anaweza kutukana juu ya roho mbaya.
Aha. Yes, Papa.
Hauwezi kuwa na maadui wengi na hauna biblike ya kabambi.
This is the point.
Hauwezi chukiliwa na watu wengi kama upendewi na watu wengi.
Ndio.
Sasa usijiokipe na kila mwana kuchukiaka, uwainyore na uangalie kila mwenye anakupendaka.
Aha.
Wengine wanakuchukia juu mabaya walipangaka juu yako.
Aha.
Wanapoona haikamate, wanakutungia maneno mabaya ya kila aina.
Aha.
Weka kimya.
Yes.
Wengine wanakuchukia kwa maana walipendaka wakuone mwa ile ile hali ya zamani, kalombalomba, kesheni, locataire.
Oh. Oh.
Kumbe mbingu inabadilisha mtu moya magharibi ya leo.
Oh. Yes.
Yatosha kupata watu mbili wanakuelewa.
Ndiyo Papa. Yatosha
Niko naeleweka?
sana.
Gade kuja, utazingirwa. Mbele ya kukombatre mutu, tafuta kujua ahadi gani iko juu yake.
Aha. Ai.
Usikie vunjika moyo.
Sasa très
Sa, kuna mtu sa Daudi, Bwana amemwambia vizuri, nitaweka maadui yako chini ya miguu.
chini ya miguu yako.
Sa Goliati hasasomaka ile andiko.
Oh.
Goliati anapenda akaramukie Daudi, kumbe atageuka marchepied ya Daudi.
Hey.
Kuna wengine maadui juu ya ignorance, bataingia mpiège ya kuwa baesclave yako bila kujua wewe.
Hey. Aha.
Mbele ukombatre mtu utafuta kujua agano gani.
Yes, Papa.
Kuko mtu mwenye hawezi laani.
Hey.
Juu Abrahamu ameambiwa atakaye kulaani wewe atalaaniwa.
Tamlaaniwa.
Jioni ya leo laana yote ya jamaa yako itatoka ndani ya maisha yako.
Yes, yes.
Oh my God.
Yes. Come on, Papa.
Ambia voisin, ambia voisin, mbele ya kuniongea mabaya,
Voisin, mbele ya kuniongea mabaya,
tafuta kwanza kenye Mungu ashaongea juu yangu.
tafuta kwanza kenye Mungu ashaongea juu yangu.
Ukikijua voisin, utapiga magoti mbele yangu.
Ukinijua voisin, utapiga magoti mbele yangu.
Wako wengine ni maskini tu hapa, lakini mbingu imesha sahihi utajiri wao.
Yes, papa.
Wako wengine saizi hawana chochote, lakini njoo msaada kwa taifa yao. Na anayetembea na neno la Bwana juu yake, usimfanye vita.
Oh! Aha! Vraiment. Taumia vibaya.
Nani kwa hapa alete amen vizuri?
Amen.
Gad akasikia kuja, hata jeshi kubwa likuzingire halitakuweza.
Haitakuweza.
Huyu Gad akafa. Watoto wa Gad, wajukuu wake, wakaenda jenga muji. Ile muji wakaipanga jina Gadara. Ni kule unasikiaka wanasema Dekapoli. Na hii muji ya Gadara ilikuwa na vile 10, na ikawa muji mkubwa sana. Mubajukuu moja ya Gad, kabwana kamoya kenye Biblia inatuima jina, ni mtoto wa Gad, mshukuluzi wa kule nyuma wa Gad. Pepo zikamvamia, pepo zikamuonesha kwamba kuishi kunyumba haiko kuwa na heshima. Unaweza toka hapa na unahamia kwa makaburi na utaishi tu.
Abo.
Biblia inatuonesha kwamba akaenda ishi makaburini, akawa na kazi makaburini ya kupiga kelele na kujikatakata. Lakini angalia kwenye roho amenipeleka leo. Alikuwa anajikata na majiwe. Hasira ikimpanda anajikata na majiwe. Na kule kumakaburi hakuna Croix Rouge. Kule kumakaburi hakuna hospitali ya kumfanya aishi. Or wataalamu wanasema damu ikitoka mingi ndani ya mtu lazima atapata kifo. Huyu alikuwa anakauka damu, damu inaisha, lakini uzima.
Iko tele.
Alikaa kumakaburi miaka, lakini hakuingia ndani ya kaburi. Nami niko nakaa najiuliza, nini inaweza fanya mtu apitie maisha ya hivi lakini kifo isimpate?
Hey.
Iko neno imesemwa.
Yes. Avance, papa.
Iko neno imesemwa.
Yes.
Mimi najua labda hauna kapitali wala hauna mwanzo wa maisha. Jioni ya leo iko neno itasemwa juu yako.
Yes, papa. Prophesy, daddy.
Ils te feront la guerre, mais
Ils ne te vaincront pas.
damu inavuya ya kila aina, lakini God
Ah. Hakufe.
iko makaburini.
Yes.
Nani iko hapa amenisikia vizuri? Na katika mateso duniani nimeona mateso makubwa ni mtu kuwa mwenda wazimu, ni mtu kuwa kipofu, ni mtu kuwa tasa, ni mtu kuwa maskini, au ni mtu kufa katika dhambi.
Yes.
Ni mateso.
Sana.
Wezi ukafariji kipofu, anasikiaka vitu vyenye haoni.
Vraiment.
Wezi ukafariji tasa, kwa sababu watu wanakosa nguvu za Mungu. Vumilia, unaona Sara, mi siko Sara. Miaka wakina Sara kuishi na yetu haifanane.
Haifanane.
Wezi ukafariji maskini mwenye hana mwanzo na mwisho, uanze mwambia neema ya Mungu ndio utajiri, vinapishana.
Vraiment.
Okovu iko na utajiri uko.
Ndio.
Na Kristo alivitofautisha akasema hapa 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele.
Wa milele.
Kuokoka ni sawa, lakini kubarikiwa nayo ni sawa zaidi.
Yes.
Unafariji mtu tu na mahubiri sawa, lakini akitoka hapa baera na bae kunyumba, anamwambia utatoka mwangu. Sisi hatukuletee tu habari za information ya Mungu anatendaka, anainuaka.
Hapana.
Tunakutangazia Mungu atabadilisha maisha yako wewe.
Yes.
Penye unasikia mu Biblia bionekane mu maisha yako wewe.
Amen.
Niko naeleweka sieleweki?
Amen. Naeleweka papa.
God iko kumakaburi. Mtu akishakuwa kumakaburi, projet ya kuoa,
Haiko.
heritage.
Haiko.
Mkifanya programu ya reunion mtaita fu.
Atanjo.
Jamaa yote ilikuwa inaulizana Aisha kaenda wapi? Sasa mnajua kwenye iko Gabiro. Kazi yake ni kupiga kelele. Watu wanaweza uliza habari zako, lakini kubadilisha situation ya maisha yako
Hawana uwezo.
panakuwa najua tu anakuwa vile. Alishakuwa mwangaishi.
Yesu.
Atakufiaka kule. Angalia, alikuwa karibu na bahari tena kumakaburi na hana manguo, baridi ya kila aina, lakini uzima
Pale pale.
Mtu anajimenya, anajichinja chinja, lakini kufa
Hafe.
Kwa nini afe? Kwa nini afe aendelee kuishi?
Kuna neno lisemwa.
Hakukuwa mahali ambapo Yakobo ameongea vitu,
Yes.
lakini neno inatembeaka mpaka vizazi. Kuko wajukuu wako ambao hawako hapa magharibi ya leo, lakini hii baraka utapata itawafuata mpaka kule kwenye wako.
Come on. Yes. Oh yes. Je reçois.
Kuko watoto wenye hauyazala we peke ungali gisi huko pale, haujaolewa wala haujaoa, lakini baraka ya hii mkutano itatambala mpaka mwa ile kisasi, na wao watawazaka ni ujanja yao, kumbe kuna vitu Mungu ameongea.
Yes. Yes, Papa.
Mtu mmoja yuko hapa aseme amen.
Amen.
Kristo akakumbuka katika roho kama God iko makaburini. Akaambia wanafunzi, tena ukifuata Biblia utaona haikukuwa mpango. Alikuwa anahubiri tu mahali pengine, akakumbuka kwamba makaburini kule kuna mtu mwenye apashwe kuwa kule.
Tuvuke. Yes.
Jioni akaambia mitume tuvuke ngambo.
Yes.
Akaacha makutano. Soma Biblia yako pale kwa Marko sura 4 mstari wa 35. Biblia inasema akaacha makutano, akaacha watu waliokuwa na. Ni kile kitu Bwana atafanya hii mwaka. Alikuwa anabariki watu wengine, alikuwa anaongea na watu wengine.
Aha.
Atakapokumbuka Jehova Nisi, saa atakukumbuka wewe, atawaacha kwenda kutafuta kenye hakuna heshima.
Yes. Yes. Oh yes. Prophesy, Papa.
Anaacha makutano, mbaki. Anaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo.
Ngambo.
Wanaingia ndani ya chombo.
Yes.
Aseme zoruba inatokea ya hatari. Yesu anajua tu hii zoruba haikuje kunizuia nisivuke ngambo, inakuja kunitisha. Siku utapataka relation yote ya baraka, vita inakuwaka mingi
Sana. Sana papa.
Siku utaanza maombi ya kweli, vita itakuwa mingi.
Yes.
Utasikia vitu ambavyo hujawahi kusikia, lakini katika roho utakuwa unajua kuna kitu Jehova ameniambia.
Vraiment. Yes. Kuna neno.
Bible yangu inasema Kristo alikuwa analala. Hakulala kwa sababu ya usingizi, alilala kwa sababu anaamini alichokisema.
Yes.
Alijua tutavuka ngambo.
Tutavuka.
Zoruba itoke isitoke, tutavuka
Tutavuka ngambo.
Walipofika ngambo, Biblia inasema baharini akatuliza bahari. Sasa anajua huku napokwenda hapa nakwenda kufanya kazi nzito sana. Pepo alipomwona wakalalamika, tuna nini nawe
Yesu
mwana wa Daudi, Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa nini kututesha na wakati yetu haijafika?
Bado.
Neno mbaya ile
sana.
Ningelikuwa kama ile konvoi, ningeambiaka Yesu nipe neno. Wanalalamika, wanamwambia Yesu, tuna nini nawe? Kwa nini kututesa na wakati haijafika? Nami ningiwauliza, huyu mwenda wazimu naye aliwafanyaka nini juu mumutese na wakati yake ya kufa
Wakati nini bado kufika?
Magharibi ya leo tutatesa kinakutesaka.
Yes! Ah! Come on, Papa.
Labda sieleweke. Jioni ya leo, kinachokukosesha amani kitakosa amani.
Yes. Yes!
Mimi nasema kinachokuima usingizi akitalala jioni ya leo.
Oh yes!
Anayekuongea mabaya, mabaya itamfuata magharibi ya leo.
Yes! Prophesy, Papa.
Ile mapepo haina hata haya ya kusema tuna nini nao.
Vraiment.
Huyu naye iko na nini na nyie?
Vraiment.
Unaishi tu maisha yenye mtu mwanzo uko na baraka yako kumikono, hautaolewaka, hautajengaka, ulimfanyaka nini?
Nini?
Kila kona unataka fika wanakusema mzuri, anakusema mbaya.
Vraiment.
Surtout mwenye iko natangaza jina yako mbaya.
Ah.
Kila mwenye iko nasimama kuchafula jina ya hii kanisa, maisha yake ichafuke
Yes. sana. Au nom de Jésus.
Hypocrite wote akifika fasi wako na kusema mzuri, haezi maliza naye na yasema.
Vraiment.
Hayase, ni kweli Lakini vingine njoo muyue.
Quand même. Unge.
Nani alikuuliza? Mnafiki. Pepo inakatala mateso, kisha wewe uitike mateso.
Atanjo.
Pepo ina reklame inasema, Kristo, kwa nini kututesa?
Na wakati yetu bado.
Hapa kuna neno mbili kubwa sana. Maanake hata tuko mapepo hatuna droit ya kuteseka na wakati ya kuteseka hayafika. Maana mapepo zinaelewa kwamba kuna wakati ya raha na kuna wakati ya mateso.
Na wakati
Unataka tutesa hivi, tutatesekaka mumoto ya jenamu, lakini hapana leo. Pepo ina comprendre hii, lakini wewe ya comprendre kama maisha yako inapashwa badili. We maisha yako ni kulia tu, ni kuzaraulika, ni kuonelewa. Nainua mkono kubadilisha mazingira ya maisha yako jioni ya leo.
Yes, Papa.
Biblia inasema wakati ya kucheka iko na wakati ya kulia iko.
Yes. Ndio.
Tena kulia na furaha.
Yes.
Mwaka iwezi anza na ishe vile vile, never.
Grand jamais.
Wako wengine walianza mwaka wafupi, wataimaliza na urefu.
Yes.
Wengine wakaanza mwaka ni wapangai wa nyumba.
Yes.
Desembre kabla tuingie, utaniambia apostle, twende nyumbani uombe pale vitu vime.
Oh, yes. I receive it.
Kizuri ya hii kanisa hatukuletea unabii mfu, tunakwambia vitu ambavyo utaviona kesho.
Yes, Papa.
Ndio maana tunazingatia Mungu wa Jehova Nisi. Juu ya madhabahu hii hapatoke mapooza, panatoka uzima, tena uzima wa miaka yote nimemtumikia Jehova, hajanidanganya.
Yes.
Haiko gisi tumeanza mwaka, ndio gisi tutafanya nini?
Tutamaliza.
Ule jamaa alikuwa anapiga watu majiwe wanaokwenda kuzika, lakini saa Yesu anakuya anapiga magoti. Nilikuwaka nikamuuliza, mbona umpige lijiwe? Akanambia, apostle, utapiga jiwe iliyo hai lijiwe? Sasa utaipiga lijiwe sitanirudilia mie.
Identité yako itafanya mabaya irudilie wenye nayo. Oh my God, oh my God, oh my God.
Aha.
Ubaya yote wanafanya juu yako itawarudilia juu ya identité yenye uko nayo.
Yes, Papa. Yes. Aha. Identité.
Bible yangu inaongea hivi. Nampenda Yesu.
Yes.
Hakwenda kumakaburi kuzika. Hakwenda kumakaburi kuona makaburi. Alienda kumakaburi ili abadilishie mtu mmoja address. Na magharibi ya leo kuna mtu address itabadilika.
Yes. Yes, Papa.
Oh my God.
Prophesy again, Papa.
Nasema kuna mtu mwenye address yake itabadilika.
Aha.
Ile maisha ya kutumikiana ya madharau Mungu ataibadilisha magharibi ya leo. Ile maisha ya kulomba lomba Bwana ataibadilisha.
Yes. Yes. Woo.
Pepo inapiga magoti inaambia Yesu,
Tuna nini nawe?
tuna nini na mwana wa Mungu uliye?
Hai.
Unajua juu ya nini?
Aha.
Kuna wakati mnaweza shindwa reconnaître bibi yako au bwana yako au baba yako wa kiroho, lakini mapepo inamreconnaître mu dimension nyingine.
Ndio.
Waliita Yesu Beelzebuli. Beelzebuli manake mkubwa ya mapepo, na mitume walikuwa wanasikia.
Mapepo. Ah.
Iliomba ile siku mapepo itoshe confusion mukichwa ya mitume, ibaambie kama haiko Beelzebuli huyu, huyu ni mwana wa Mungu aliye
Ah. Hey. Hai.
Mungu alete watu watashuhudia maisha yako, batoshe confusion mu entourage yako.
Oh. Oh. Je reçois. Come on, Papa.
Mapepo iliyo hata kama mtuko mapepo, lakini tunakuyua.
Yes.
Tulikuwa na wewe.
Vraiment.
Kristo akawaapisha, akauliza jina yako?
Nani?
Soma Biblia vizuri. Aseme akamuuliza jina yako Eske Yesu hakujua kama ni wengi?
Nani? Alijua.
Mbele Mungu apige maadui yako, anawatoshaka muwingi,
Eh.
anamfanya kwanza anageuka moja ili amutandike vizuri sana.
Yes. Aha. Aha. Ça, c'est très profond, papa. Eh.
Aseme wewe ni nani mulima mkubwa mbele ya Zerubabeli?
Aha.
Wewe ni nani? Qui es-tu, grande montagne, devant mon serviteur Zerubabel?
Devant
Qui es-tu?
qui es-tu? Yes.
Lukilima lwapata hapa, lakini analutitwaye maadui wengi, lakini anasema wewe ni
Nani?
Sikia jibu ya pepo.
Yes.
Question ilikuwa msingulier, réponse ikawekwa mu pluriel, lakini solution ikakuya tena msingulier.
Hey. Pluriel.
Aya, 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 aya.
Ah.
Hata maadui wako wakuwe wengi, neno moja tu itawasambaza wote.
Yes. Yes, papa. Neno moja.
Ile magonjwa ya miaka, mikoshi ya miaka itaisha kwa dakika ya magharibi ya leo katika
Ah. Yes. Jina la Yesu. Ah.
Pepo akajibia akasema, sisi ni jeshi, manake lejo.
Jeshi. Eh.
Kwa nini anasema sisi ni jeshi?
Jeshi.
Kuja. Kwa sababu Yakobo aliambiaka Gadi,
Ah.
hata jeshi kubwa
Litakuzingira. Yes, papa.
na niko hapa magharibi ya leo, hata jeshi kubwa likikuzingira halitakuweza, ni wewe ndio utawasukuma.
Ah. Aha. Yes. Yes.
Kumbe ile siku pepo itaishia ndani ya maji.
Ah.
Sisi ni jeshi. Adui yako waliotaka mabaya yako watasukumwa magharibi ya leo na wataangamia.
Hey. Yes.
Alikuwa kumakaburi karibu ya mai miaka. Kwa nini mapepo haimwingizake mumai akufe? Kwa maana kuna neno inasemwa, hata wakuwe wengi namna gani hawatakusukuma.
Uh-huh. Ah. Yes.
Naenda vuta kila écriture ambayo kwa maisha yako magharibi ya leo.
Yes. Come on, papa.
Balishaka andika kama utahangaika maisha yako. Mimi nasema katika jina la Jehova, hii mwaka ni mwaka stabilite kwa maisha yako.
Yes.
Niko natangaza kwamba hautahangaikaka kuanzia leo.
Yes. Yes.
Bwana atakuestablish mahali fulani katika.
Yeah. Jina la Yesu. Woo! Come on, Daddy.
Niko na watu wa roho wamenisikiliza magharibi ya leo.
Yes.
Jipange kwa vita adui. Uza silaha za nguvu. Lakini kabla tupambane, soma maandiko yaliyo juu yangu.
Aha.
Kwa maana ikikubadilikia utaanguka ndani ya bahari mahali ambapo ungeniweka mimi.
Aha.
Mtu mmoja yuko hapa aseme amen.
Amen.
Naona vilonda kwa huyu mtu, najiuliza kwa nini damu haikufanya akufe? Neno yenye iko juu yake.
Yes. There is a word.
Hata damu inaweza toka, hata baridi inaweza mpiga, hata kufa, kwa maana amewekewa neno.
Aha. Yes.
Unajua nimeleta ujumbe huu kwa maana najua unatoka mlaana ya jamaa yako leo na umeanzisha mazingira mapya magharibi ya leo.
Yes, Papa. Yes, Papa.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Hey! Prophesy, Papa.
Siko napoteza energy bure.
Ah.
Katika ulimwengu wa kiroho Bwana iko na changer maadresi ya watu. Iko na changer maadresi ya watu katika.
Yes. Yes. Jina la Yesu. La puissance de la parole.
Kulikuwa nguruwe pale. Wakaambia Kristo, uturuhusu Baba tuchangamkie hapa, kwani pepo inataka fasi damu iko.
Tuingie.
Kristo akawaambia mwende kwa nguruwe, nguruwe 2000 na zaidi. Naisema kwa sababu kuna zile nguruwe zilikuwa na mamimba ndani. Dakika 2 ilikuwa mingi, zile nguruwe zikamalizika. Kwa nini ile nguruwe zikuwe pale? Unajua Mungu alijua aweke zile nguruwe katika ulimwengu wa kiroho, ili kwamba ule mwenda wazimu saa taona gisi nguruwe ziko naingia ndani ya mai zinakufa, na aelewe kwamba hivi ndio ilikuwa mumie venye biko vinaua nguruwe, impatie sujet ya action de grâce.
Vraiment.
Kuna ingine shida yenye ulipitia ndani, mwingine angeliipitia kama hakuwake tena. Na Kristo anaweza kuonyesha maeshantio.
Ndio.
Kuna watu walikufa na shida yenye uko nayo, Mungu anakuonesha wazi, anakuambia wengine walipata hii shida dakika 2 wakapotea, lakini wewe pamoja na hii magonjwa, pamoja na kukataliwa na kudharaulika, bado uko mzima. Ule mwenda wazimu akaona jinsi nguruwe zinaenda mumai, akasema kumbe hii ndio njia ningilienda.
Vraiment. Avance, papa.
Niko naeleweka vizuri?
Sana.
Niko nakaa najiuliza kwa nini hizi nguruwe pepo isipeleke muvilima au ipeleke mukartie kule. Pepo ikishika mtu mwisho ni kumaliza mtu.
Ndio.
Huku mkartie wapi? Hapana, twende huku. Twende mumai, kwa sababu anayekuja kutuangamiza ni bahari ilimpatia njia. Tupite huku.
Aha.
Zote zikapotea. Mwenda wazimu akaangalia Yesu, akaona vidonda,
Oh.
nywele kama ya miaka ngapi ya nywele wake.
Yeah.
Akashuka kwa magoti, akaambia Yesu, niruhusu nikufuate.
Nikufuate. Ah.
Niruhusu nikufuate, manake jamaa ilishindwaka,
Eh.
hospitali ilishindwaka, bakaniona sistahili, bakanitupa, bakanisarau.
Vraiment.
Niruhusu Bwana, niruhusu. Mtu mwingine akiangalia kwenye Mungu alimtosha, anaambiaka tu Bwana, niende tena kwa nani Bwana?
Nikufuate. Wapi? Wapi?
Kwako ndiko kuna uzima. Niruhusu.
Ai.
Kukakuja ubishi ya wale wachungaji ya manguruwe, bakaprovoke komba na mchungaji wa kondoo.
Ah.
Njo vita yenye tuko tunapata.
Yes.
Wakaambia sasa, we hawezi ponyesha mtu na manguruwe aiende. Manake system yako ya uponyaji ni kuombesha wengine. Sasa kama uko mwanaume, tambuka hapa.
Petro alikuwa na Yuda alikuwa. Wakaona colère ya wale ba berger. Hawezi provoquer vita ya vie. Yesu akaambia mitume, okay, turudie mchombo. Turudie. Mwenda wazimu akamwambia, niruhusu nikufuate. Akamwambia, kuja nikwambie. Akaita mwenda wazimu. Akaambia, usinifuate bro. Wende tu utangaze makubwa ya Mungu.
Yes.
Kwa nini Yesu amerudia hapa? Kwa nini? Sababu ziko mbili, tatu kubwa.
Kama
Sababu ya kwanza, anajua kazi yenye ilinileta
Nimeifanya.
Nilisha imaliza.
Aha.
Kupigana hapa haiko mprojet zangu. Kama nilitupa manguruwe mumai, kutupa na utu nato mumai. Kuko ingine vita tunasameaka, hatukose uwezo, mais una comprendre kama haiko mu mission.
Yes. Ni kudharau tu.
Anakutukana, unaona kumjibia haiko mu mission. Mission yako ni kuhubiri habari njema.
Vraiment.
Anawaza ukusikiaka vile alikutukanaka, uliyuaka, lakini haukupata energie ya kumjibia.
Vraiment.
Munafiki anawazaka ujue kama alikutukanaka.
Ndio shida.
Ambia voisin nishayua.
Nishayua. Nishayua. Nishayua.
Nikufanye nini? Ya pili, Yesu aliyua. Mimi Yesu hivi niko mwili, anaweza nizivia. Nijitoshe mwai, niingie ndani yake, nigeuke neno.
Niingie. Yes. Yes.
Au yanisikia utanisikia. Unakumbuka mu Revelation ule akida alimwambia Yesu, sitaki ufike nyumbani kwangu. Sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona.
Moja tu atapona.
Kwani akida alijua neno ya Yesu iko na vitesse ya kufika kuliko mwili ya Yesu. Na Yesu naye alijua mi mwili bananizibia, lakini mie neno niingie mkinywa ya mwenda wazimu mpaka atangaze habari njema.
Hey! Ah! Ah! Tu parles bien, papa.
Habawezi zuia mwenye iko na neno ya Mungu ndani yake.
Jamais.
No one can stop you.
No one.
Oh, nilikuwa siyaelewa juu ya mlozi wa kule Lundukulu.
Aha.
Nakwambia kazi yake inaisha magharibi ya leo. Neno iko na vitesse ya kupasua njia magharibi ya leo.
Yes.
Oh, naona nilikuwa siyazala juu, bali naambia kwa maombi uzazi iko yuli ya muti, acha mizaa. Kama iko yuli ya muti, Mungu wako iko yuli ya zaidi ya miti na zaidi. Kote kwenye uchawi yako ilitiliwa, Mungu ataitelekea ndani yako magharibi ya leo.
Yes. Oh, yes.
Mtu wa imani alete amen zaidi ya mwenzake na ile muujiza ye ndani yake.
Ah! Amen.
Na cause kubwa ilikuwa nini? Yesu ayaingiaka mu grande ville bila mtu mweko compliqué kumtangulia. Mbele aingie Samaria ni mbaraga.
Ah, ah, ah.
Njo alitangulia. Kule kumakaburi batu waliona mwenda wazimu, kumbe kiroho ilikuwa ni Yohana Mbatizaji.
Hey, hey, hey.
Kwa maana maandiko nasema sauti yake ilikuwa inalia nyikani, na huyu naye alikuwa anapiga kelele usiku na mchana.
Yes. Ah.
Alikuwa avalake manguo, na huyu naye alikuwa avalake manguo. Na Yohana akaitwa mwenda wazimu. Soma Biblia vizuri. Watu wakasema mbona Yohana ni mwenda wazimu?
Yes. Ah.
Kumbe ni vile vitu vya wazimu njo venye anapatiaka valeur bimutengenezee njia vizuri.
Oh.
Ao.
Ah.
Watu wakashtuka wakaona mwenda wazimu anachomoka mkartie. Watu hana lijiwe.
Calm down.
Akamwambia leo sina majiwe, niko na jiwe iliyo hai ndani yangu.
Yeah.
Amini Yesu.
Yes.
Biblia inasema akaanzia Dekapoli. Kwa nini asiende anzia Betania?
Ah.
Ile ile muji iliona folie yako njo itaona elevation yako. Ile ile muji ilionaka échec yako njo itaona réussite yako.
Oh. Oh yes.
Akaanzia pale. Bakamwambia mtoto wetu karibu ikala munyumba. Se hapana, siko tena mtu ya munyumba, na kuwa evangeliste international.
Aha.
Maandiko nasema akahubiri miji 10 yote ya Dekapoli.
Yes.
Niko natosha esprit ya limitation muhuduma yako magharibi ya leo.
Oh yes.
Bwana atakupeleka au-delà.
De mes limites. Prophesy again, Papa. Come on, Daddy.
Naeleweka sieleweki?
Naeleweka.
Tulianza huduma tunasafiri kwa kinga.
Eh.
Tulisafiri kwa mguu mpaka leo alama ziko.
Yes.
Leo tunabembelezwa kusafiri kwa ndege na tunaambia watu tunachoka.
Ehe. Ndio.
Haiko masifa. Tunakumbuka zile mateso za zamani, alafu tunaweka mapozi kidogo.
Oh yes. Yes.
Oh, unaona tu hatuyue biko ae hatuwezi waelewa. Usikritike resultat ya mutu na ujue sacrifice zake.
Oh yes.
Sisi hatujagusa uchawi na mpango wa kugusa uchawi hatuna, na ile dati ya kugusa uchawi ilipasuka mkalendria ya mbinguni hatuna.
Hatuna. Yes.
Tunalitangaza jina la Bwana wa majeshi.
Oh yes.
Na acha nikwambie kwamba kushuka ndio bongo, wa kutuzima ndio uongo,
Bongo. Never. Never.
kwa sababu ni kama tumeona kwa kilometre 100 kile kitu Bwana ametuambia kinaanza karibia.
Yes.
Bado ni mwanzo. Ambia jirani yako bado ni mwanzo tu.
Bado ni mwanzo tu.
Kuna maneno imeongewa kwa ajili ya huduma hii na lazima itatokea.
Yes.
Ulikuwa unaishi na mikoshi ya maneno ya baba yako alikwambiaka, bamuku wako alikwambiaka. Mimi naivuta magharibi ya leo ile maneno ya baba, ya mama, ya bamukwe.
Amen.
Oh, mimi nasema inakuwa nila.
Et sans effet. Amen.
Geukia jirani sasa. Ambia jirani,
Jirani,
hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti,
hata nikipita kwenye bonde la uvuli la mauti, siogope jirani.
siogope jirani. Bwana yu pamoja nami.
Bwana yu pamoja nami,
Kuna siku utasikia ushuhuda wangu
na siku utasikia ushuhuda wangu hapa Jehova Nisi.
hapa Jehova Nisi.
Aha. Aha.
Nani aongeze makofi?
Aha.
Nani aongeze makofi?
Aha. Aha.
Nani?
Aha. Rabashetelebosa.
Baliwaza iko napiga kelele, kumbe ilikuwa ni formation ya kutangaza injili bila mikrofoni.
Hey!
Kuna wakati Mungu anakutia mateso juu akuandae mugrandere ya kipekee zaidi.
Oh yes. Ah. C'est très profond.
Nani huyu mwenye atakamata funjo ageuze muhubiri? Yesu unachagulaka aye.
Yesu.
Mimi na wewe alituchagula juu ya nini?
Vraiment.
Alitupenda juu ya nini? Tuko banani?
Vraiment.
Tulifanya tu siku Mungu atakuinua, hapana piga kifua. Sema tu nayaweza yote katika yeye.
Yes. Anitiaye nguvu. Yes, Papa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Mpendwa, tumalize kwa kukwambia tunataka fanya maombi ili jamaa yako iamini kwamba Mungu yupo hapa Jehova Nisi.
Yes. Yes. Yes, Papa.
Laana ya jamaa inakutoshaka mumuji, inakupeleka kwa makaburi. Lakini baraka za Kristo inakutoshaka kwa makaburi na kupeleka mumiji.
Hey. Hey. Très profond. Aïe.
Labda niko hapa nasieleweke na mtu.
Come on, Papa.
Elevation yako haitakuwa nationale. Elevation yako haitakuwa provinciale.
Aha.
Elevation yako itakuwa internationale.
Oh yes. Je reçois.
J'aimerais dire à une personne ce soir, ta honte était nationale, mais ton élévation sera internationale.
Avance. Aha. Yes. I receive it. Je le reçois, Papa.
Matusi walikudharau ilikuwa mu 4000.
Tabiri, Papa.
Batu wanakudharau, wanakutukana, wanakuona haufai. But when God come to elevate your life,
Oh yes. Raise me up.
Mungu anaamua magharibi yale.
Yes.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Mungu ana
Hamua.
Uganda itasikia habari zako.
Yes.
Amerika itasikia habari zako.
Yes.
Sweden itasikia habari zako.
Yes. Ah.
Mtu mmoja anaambia apotre, mimi natoka Swaziland, niko na besoin nijue kwenye Jehova Nisi iko Goma.
Hey.
Ile njoo ulikia tu adresse, sasa njoo adresse mwa niko nayo Goma.
Yes.
Bwana akitaka kukuinua atakufanya wewe njoo kwa adresse mu quartier yako.
Yes.
Balisema kwa Kibonge Bukavu, Batachange, batatia jina yako pale.
Yes.
Elevation yako haitakuwa tena ya local, itageuka international.
Global. Yes. International.
Simama tuwashe maombi.
Come on, papa.
Shemasi, sisi wengine tuna haja ya kuomba. Tufungie mlango dakika 10. Watu walifungwa miaka na miaka. Dakika 10 haitaharibisha mambo hapa. Bwana akubariki mchakazi wa Bwana. Funga mlango dakika 10 tuwashe maombi. Yule ambaye amefuata kwa njia ya radio, jiweke tayari kupokea. Naanza sikia neema ikiongezeka.
Raposete.
Sema jioni ya leo nakataa kila neno
Jioni ya leo nakataa kila neno iliyosemwa juu ya kuharibisha maisha yangu, juu ya kuharibisha huduma yangu, juu ya kuharibisha kazi yangu.
iliyosemwa juu ya kuharibisha maisha yangu, juu ya kuharibisha huduma yangu, juu ya kuharibisha kazi yangu. Naikataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa.
Naikataa kwa jina la Yesu. Kataa. Kataa kila neno mbaya yote walisema juu ya kuharibisha maisha yangu.
Hey!
Niko naharibisha magharibi ya leo.
Hey!
Niko nakataa kila neno waliongea juu ya ndoa, waliongea juu ya kazi, waliongea juu ya biashara, waliongea juu ya safari, waliongea juu ya kupanuka kwangu.
Hey! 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 Yes! Yes! Oh yes!
Niko nakataa kila neno mbaya.
Yes!
Ninapiga makofi yangu, ninapandisha maombi, niko nakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes! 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 Oh yes! Oh yes!
Tuko napambana na kukataa.
Yes!
Unakataa, unakataa, unakataa.
Yes!
Pandisha maombi, pandisha maombi.
Aha!
Kataa, kataa.
Aha! Aha!
Kenye unakataa kinaenda mbali na wewe, kenye unafukuza kinaenda mbali na wewe.
Yes! Yes!
Ndiyo maana ongeza maombi, sababu kuna neema.
Yes! Yes!
Ongeza maombi, sababu pana ufungulivu.
Yes! Aha!
Kataa, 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 kataa.
Kataa!